Bana, msukuma wa Simba, umeiona jana timu yako ya Simba ikicheza dhidi ya Namungo FC na kocha Matola, umeona kitu alichokuwa anakifanya jana kwa kuiongoza timu yako ya Simba kupata ushindi wa goli 3-0. Hii unaionaje ya kocha Matola aendelee au unaona namna gani?
Kwanza sisi kama mashabiki wa Simba tulichokuwa tunakihitaji, nafikiri ndio tulikuwa tunakihitaji sisi ushindi, tuweze kupata ushindi mzuri. Na naamini toka ameondoka kocha Fadlu, nafikiri mechi mbili ambazo Matola ameiongoza klabu, mmeanza kuona mechi ya kwanza na mechi ya pili, ukitoa mechi ya Gaborone ambayo kimataifa alikuwepo Hemedi Morocco kwa muda, lakini mechi ya jana, tunapozungumzia mechi ya jana nafikiri sisi wana Simba tunachohitaji kutoka kwenye timu yetu nafikiri kimeanza kuonekana. Unaona ushindi mzuri na mchezo umechezwa vizuri sana. Sisi kama mashabiki wa Simba ndio furaha yetu.
Je, ni sahihi kwa sasa kusema Matola apewe timu?
Yeah, of course Matola apewe timu. Kwa mawazo yangu mimi kama shabiki wa Simba, Matola anastahili kupewa timu kwa sababu mimi naamini Matola ametufundisha kitu kikubwa sana. Mimi naamini Matola akishapewa muda, akaaminiwa na viongozi, akakaa na uongozi, viongozi wakakaa wakatathmini, wakaona anafaa, anaweza akapewa timu, kwa sababu sisi tunachokihitaji mashabiki tumekiona, mpira si umepigwa, tumeona mpira biliani limepigwa pale, yani tumeenjoy wana Simba. Unaona, kwa hiyo ni muda sahihi sasa wa kuamini wazawa, kwa sababu unaona sasa mechi imeongozwa vizuri, amefanya sabu kwa wakati, kaongoza mechi vizuri, yani wachezaji wamecheza vizuri, kila mchezaji kwenye kiwango bora. Hakuna aliyekuwa anategemea kwamba Jean Charles Ahoua anaweza akawekwa benchi, lakini unaona mechi ya jana Jean Charles Ahoua anawekwa benchi toka kocha Fadlu amekuja Tanzania. Nafikiri hakuna mechi ambayo alishawahi kukaa benchi Jean Charles Ahoua, lakini unaona jana anaamua kuchukua maamuzi magumu na kumweka benchi Jean Charles Ahoua, anamwamini Morris Abraham, anamwanzisha pale na mechi.